Karibu tena, niko pande huku, nimejaribu kushuka chini kabisa kwenye mkondo ule wa maji unapotoka. Ukiona hapa mkondo, angalia kama ulikatishwa kona hivi kidogo, ili kuweza construction kuwa inaendelea, maji yanakwenda. Sasa madhara yake nini? Madhara yake nyumba zote zilizokuwepo pembezoni mwa ule mto, yaani kwa ile mvua ya tarehe 20 ambayo maji yametoka kule, zote zilibomoka zote. Ambapo ukiangalia, hebu jiangalia napogeuza kamera, so umeona pale maji yanapinda yanakata kona. Huo ni mkondo ambao ulibadilishwa. Sasa angalia sehemu ambayo maji yalikuwa yanapita zamani, nyumba zote takriban nyumba nyingi tu. Hapa niliposimama kulikuwa na, wanasema ukiangalia mabaki ya mawe, kulikuwa na mjengo hapa na baadhi ya nyumba za kulala wageni ambao watu labda kwa wakati huo labda walikuwa, si umeona kama hichi, ukiona kipartition hichi kinavyokuwa. Kwa hiyo eneo kubwa sana limeondolewa na maji, hiyo disaster ya maji. Ogopa kitu kingine maji. Ukiangalia eneo kubwa la hapa limeondoka, lime create disaster sana ambayo hata huwezi kuangalia. Kinachotakiwa tu watu wajipange sasa kukimbia haya maeneo yana mikondo ya maji ili kuokoa investment ambao watu wanaifanya katika hivi vitu. Shukrani sana.